Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na taarifa kwa umma, na hii taarifa mtu ambaye kaiposti ni Harmonize Konde Boy mjeshi mwenyewe.
Yep.
Anasema taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii. Jamani, hii ni taarifa ambayo kaiposti Harmonize, lakini inatoka kwa wakili mkuu wa Harmonize
Wakili wa Harmonize. Kuna wakili wadogo wadogo, wakili mkuu.
na wakili mkuu
Kwa hiyo imebidi wakili mkuu atoe tamko, sio kwamba wakili wa Harmonize, wakili mkuu.
aingilie kati.
Tayari sana ndugu yangu, wakili mkuu.
Kwa hii kesi imefika mahakamani,
Imeenda mbali, imeenda mbali sana. Issue ambayo tulikuwa tunachukua tu ni ndogo ndogo, sasa wakili mkuu kaingilia kazini. Ogopa, bora angekuwa tu wakili, bora tu angekuwa wakili, lakini hapa ni wakili mkuu.
Harmonize atawafunga
Hatari sana.
kwamba bora
Bora angebaki tu kwa wakili, lakini wakili mkuu. Kwa maana yake wakili mkuu atakuwa na mawakili wadogo wadogo kama 100 akiwa anaongozwa na wakili mkuu wa Harmonize. Pamoto, pamoto ndugu yangu,
Sasa anasema taarifa kwa umma, tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa jina la Harmonize, Tembo, Jeshi na kuendelea, wakiendelea kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha na kuharibu biashara zake za kumtoa kwamba na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Namba 1, Baby Udaku. Namba 2, Rayvanny. Namba 3, Baba Levo, Official Baba Levo. Namba 4, Diva the Boss. Namba 5, Juma Lokole 2. Namba 6, Bongo Trending Habari. Namba 7, Binti Kigoma na nyingine nyingi
ambazo hajatajwa.
ambazo hazijatajwa.
Okay?
Kwa Juma Lokole tukutane mahakamani.
Baba Levo, Viva Boy, Viva Boy, Mtumbadi, Binti Kigoma, Diva the Boss na Baby Udaku.
Tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani.
Ni hatari.
Anasema matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti pamoja na video zinazomhusisha mteja wetu. Anasema tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Tutadai fidia mabilioni.
Mabii. Sasa ameshasikia Rayvanny amesaini kataba la bilioni 11.
Zinaenda hizo.
Kwa hiyo ni mabii.
Anasema tutahitaji fidia ya mabilioni. Ila sasa hii kesi mbona ni hatari?
Ndio maana nakwambia bora ningebaki kwa wakili, lakini
Bora hata angeandika kwamba hivi labda tutahitaji fidia kwa makosa hayo ya kifedha kwa makosa hayo.
ya pesa au pesa. Yeah. Lakini mabii.
Sasa tutahitaji fidia ya mabilioni.
Unajua angekuwa ni wakili angeandika fedha, lakini kwa sababu ni wakili mkuu ameweka hatua, amefunga hadi mpaka mwisho. Inayotakiwa hapa ni pesa kiasi fulani, ni mabii. Kwa B 11 ile ambayo amesaini juzi, nitembe nayo yote. Ni hatari sana. Kwa kila mmoja au ni wote?
Yaani wanahitaji fidia ya mabilioni, haijalishi itatoka wapi.
Hatari sana. Taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma. Hii issue inaweza kaingiliwa na serikali. Kama endapo itakuwa ni mabii. B Baba Levo alitoa wapi?
Kwamba unaona wengine kabisa haiwezekani.
Yaani watu wanafungwa hivi na Binti Kigoma sijui nani kina Diva the Boss. Diva anasema wana pesa kwao.
Makampuni hapo ya kutosha.
Makampuni ya kutosha.
Kwa kumbe Harmonize alikuwa anamsikia tu. Anasema wewe ipo siku utajirengesha tu hizo hela zote nitazikomba.
Lakini si rafiki yake. Lakini si rafiki yake yule.
Yes, alikuwa anasema kwamba anazo video. Diva alikuwa anasema mimi ninazo video, nimeziona video.
Video si nini nimeziona inasikitisha.
Maana yake inasikitisha sana.
Na hapo wakienda kisheria kweli wanarudi kwenye sheria, kumiliki, kupokea, si kufanyaje video chafu ambayo ni nini ni kosa. Hatari sana.
Baba Levo na yeye Hamomavi.
Ai. Ken, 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 B inatakiwa hapo na ken, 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 hamo B inatakiwa hapo. Yaani hapo ndugu yangu ni pamoto. Hatari sana. Haya mambo yamefika parefu sana.
Anasema namba 2, Tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa kisheria dhidi ya mteja wetu, na kwamba tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa.
Ukiendelea
Tunawaonya wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili mwaka 2021 na Jarome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize.
Hatari sana. Sisi ndugu yangu, sisi hamna, sisi waleta taarifa. Sisi hatuna, sisi tunakuwa tunachukua huko tunakoziona. Sisi hatuhusiki.
Yani hapa ni kwamba hapa wamenanili wale wote ambao wanaendelea.
Tunawaonya wale ambao
Kwani sisi tunaendelea? Sisi tunaleta.
Sisi tunaleta taarifa na sisi tunawaambia, tunawaonya wanaoleta taarifa hizo.
Kwa sisi wale wote
Sisi ni chombo cha habari.
tunawaonya wale
Tunawaonya wale wote ambao mna hizo taarifa za Harmonize si nini nini, muache mara moja kuleta mitandaoni.
kuleta mitandaoni. Nanili Kalima Story bwana, Kalima Story yeye hayumo.
Hawa unajua ile Harmonize hao si wana wale wako na promote ngoma zake, wakina Jay, wakina nani hao wote waga washikaji, kwa sababu hawa wakina Story wale wote waga ni washikaji zake na Harmonize, ndio maana mbali na ndio maana kesi inakosa nguvu sasa yani, lakini wangewekwa wote wao kidogo ingekuwa ni ya moto.
Kina Jimmy Dako wale wote. Hapo kaje kwambia wewe Kalima Story wewe ni chawe wake, kwa sababu Kalima Story hapa amesema jeshi kasema mimi ni nani nibishe.
Unaona vitu kama hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Kalima Story umelipwa, kwa sababu kwamba Kalima Story anakunguta ni jamani. Sasa kwa Kalima Story hakuna jeshi wala mgambo jiji, kwamba hakuna jeshi wala mgambo jiji, anatafuta namna ya kujisafisha tu huyo, hana lolote. Kwa sababu kwamba Kalima Story umepona. Kwa sababu kwamba Kalima Story, hata wewe Kalima Story uliyeposti video tume screenshot. Kwa sababu kwamba Kalima Story una bahati sana. Kwa sababu kwamba Kalima Story, kwa hiyo habari ya habari ya Limuogo ndo basi tena, sifa zote zile jamani kushinei. Kwa sababu kwamba Kalima Story unasema uoni hata haya kuja kucomment hapa, kwa sababu kwamba Kalima Story, ila ujue na wewe upo kwenye listi hapo. Usijifanye jeshi kasema upo kwenye listi za na nyinginezo, kwamba na nyingine nyingi.
Mbali na nyingine nyingi.
Kwa Kalima Story uko mle kwenye nyingine nyingi.
Kwenye nyingine nyingi.
Sasa kwamba nimeona umeposti chat za Rayvanny, kwa hiyo upo mule mule. Yaani wao wanataka chanzo, hawataki mtu ambaye amenanili.
Imetokea wapi? Ameposti.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.